Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikienea sana katika mitandao kwamba Elizabeth Michael Lulu amekwenda India kwa ajili ya kufanya surgery ya kutengeneza shepu yake. Ingawa Lulu amekuwa akizikanusha, lakini kwa kweli taarifa hizi zimesambaa sana kama moshi wa kifuu. Yaani ukipita huku unasikia he, Mama G bwana ameenda kutengeneza shepu. Ukija kwa Mtumbua Majipu Insta unasikia ameenda kubana katumbo na kiuno. Kwa hiyo Lulu pia amekuwa akikataa kupitia Snapchat yake, amekuwa akiposti vitu tofauti tofauti na kujibu komenti za watu kwamba yani mimi huyu nikatengeneze shepu kwa shepu gani ambayo naitaka, nikawe na umbo au shepu kama kinini kibajaji, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamefanya surgery na hazijawaendea vizuri. Kwa hiyo Lulu anatolea mfano kwamba akawe na shepu kama kibajaji. Lulu huwa ana shoga zake watatu na yeye anakuwa wanne, waga ni kundi la watu wanne. Sasa katika wale watatu kuna wawili ambao wamesafiri nao na inadaiwa kwamba ni ndugu ambao wamesafiri nao, wamekwenda nao pia kufanya surgery. Kuna ambaye amekwenda kuongeza makalio, kuna mwingine amekwenda kuongeza maziwa, kuna mwingine amekwenda kutengeneza mwili mzima. Lakini pia Lulu yeye anadaiwa kwamba amekwenda kubana kiuno, lakini pia punguza zile nyama za tumbo. Kuna mwingine ameenda kutoa nyama za mkono, kwamba mikono imekuwa minene sana. Sasa hii ya Lulu inadaiwa itakuwa ni kama ile ya Muna Love. Unajua Muna, watu wengi waga wanadai kwamba ameongeza makalio. Muna alikuwa na shepu. Kilichotengenezwa pale ni kwenda kubana kiuno kiwe kidogo, kiuno nyigu, lakini pia kuondoa zile nyama uzembe za tumboni. Kwa hiyo shepu ile inaonekana kwa ukaribu zaidi baada ya kufanya vitu hivi, ambayo huwa inaitwa liposuction. Taarifa ilianza kuonekana kwenye peji ya mmoja kati ya watu ambao kule Instagram huwa wanachekesha sana, anaitwa Mtumbua Majipu. Yeye kuna mtu alikwenda kumfuata DM akamwambia, Mtumbua, unajua Lulu amekwenda kufanya surgery India. Jamani, kuna taarifa nimetumiwa hapa, Mama G ameenda kufanya surgery India. Watu waka pale wanacheka, wanasema Lulu huyu sidhani. Baadaye ikamfikia dada wa taifa Mange Kimambi. Yeye alikuja kuandika kupitia app yake, akaandika kwamba wanachokifanya Lulu na shoga zake huko India. Jamani ye, sasa ni hivi, mnaambiwa Lulu kilichompeleka hiyo safari ya India ni kutengeneza shepu kama maslay queen wengine. Ameenda na wale shoga zake, yule Keti na yule Groli. Keti na Groli ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Keti amekatwa manyama yaliyolegea tumboni after losing weight na kuwekwa kalio na kubanwa kiuno. Huyo Groli ambaye ndio mke wa mtu ana watoto wawili, yeye pia amewekwa hipsi na kalio kidogo. Lulu yeye ametolewa tumbo lote, kubana kiuno na kutengenezwa matiti, sijui kama kaweka kalio. Yaani group zima limeenda kuweka shepu. Sasa hivi Lulu yupo anaugulia maumivu ya surgery. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ambayo aliileta, akidai kwamba huyo Keti ambaye yuko na Lulu shoga yake, ambao Keti na Glory ni ndugu, yeye alienda kukatwa manyama yaliyokuwa kilegea tumboni baada ya kupunguza uzito. Lakini huyo Glory ambaye ni mke wa mtu na ni mama wa watoto wawili, yeye amekwenda kuwekewa ipsi na kakalio kadogodogo kaongezeke kutoka pale alipo. Lakini Lulu yeye ametolewa tumbo lote, kubana kiuno na kutengenezwa matiti. Sasa jamani, wakitolewa matumbo inakuwaje? Ina maana Lulu hana plani ya kuja kuzaa tena baadaye, labda watoto hao wawili wamemtosha, ndio maana ameamua kwenda kufanya hivi, kwa sababu wanadai kwamba kufanya hivi kama bado unahitaji kuzaa inaweza kukuletea matatizo, kwa jinsi ambavyo wajuzi wa mambo ambavyo huwa wanasema, ingawa sijajua hili liko vipi. Sasa kama Lulu atakuwa ameenda kufanya hivi, ni kwamba ameishia hao hao watoto wawili, hahitaji kuendelea kuzaa. Ndio maana akaona ipo haja ya kwenda kubana tumbo, kwa sababu katika komenti nyingi walikuwa wakimuuliza katika posti zake, una mimba ya mtoto wa tatu au vipi? Yani baada ya kujifungua watoto wake wawili tumbo limeongezeka. Kwa hiyo ndio hilo ambalo linadaiwa kwamba amekwenda kulitoa lote, yani sio kulitoa, atakuwa hana tumbo, yani kuondoa yale manyama ya tumboni, lakini pia amekwenda kubana kiuno na kutengeneza shape ya matiti yake. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu lisemwalo lipo, kama halipo litakuja. Story kwa Muna Love zilianza, oh, Muna amefanya hivi, amefanya hivi, lakini mwisho wa siku tunamuona huyu hapo Muna anatamba kweli kweli, ana mshepo wake, na yeye aliamua kabisa kuweka dhahiri kwamba bwana, mimi naenda kufanya na nimefanya. Kwa hiyo hawa ambao inadaiwa kwamba wameficha, lakini mwisho wa siku tutaujua ukweli. Ameonekana Lulu akiwa katika maduka ya nguo huko, ameenda kuchukua mzigo wa biashara.
Hata niliona post ya Juma Lokole akidai kwamba mnasema ameenda kufanya surgery, mbona yuko madukani anatembea anachukua nguo? Kwa hiyo ukweli tutaujua kama ni kweli kuna jambo la surgery, kama ni story tu za waja wameamua kuwazushia. Tusubiri, shepu itaonekana, shepu ya mtu inajulikana. Wanamjua Hamisa wa zamani na Hamisa wa sasa, wakimuona wanakataa kabisa. Kwa hiyo Lulu ameanza kuigiza muda mrefu, tuna picha zake za zamani, tuna posti zake hichi kipindi ambacho ametoka kujifungua. Kwa hiyo kama atakuwa amefanya, basi ukweli utabainika na utaonekana dhahiri kabisa. Uzuri wa hayo mambo hayaendi kujificha ndani. Alijisemea mke wa Ricardo Momo kwamba Esma anawasema ambao wamefanya surgery kwamba wana maalama ya visu, akadai kwamba Esma ana pesa, yule mtu mwenye pesa hawezi kuongea sana. Kwa hiyo na sisi tusiwe waongeaji sana, wacha tumsubiri Lulu atakaporudi itakuwaje, yeye pamoja na ile squad yake, mashoga zake wawili ambao amekwenda nao. Ukweli tutaujua tu, ukweli huwa haujifichi siku zote. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment.